Amen, haleluya. Na unabii namba 4 nilisisitiza mwaka jana na taarifa inaendelea tena mwaka huu 2026. Tuendelee kutunza akiba na tutumie fedha tuzipatazo kwa uangalifu. Tukumbuke Mungu kwanza, familia na kazi. Tutunze fedha, tuache kutafuta sifa kwenye michango mbalimbali ya maharusi, sherehe mbalimbali zisizokuwa na msingi. Biblia inasema sio watunza wa kwao ni kama mpagani. Kipengele cha kwanza kianzie ndani ya nyumba yako. Hakikisha familia yako inapata mahitaji yote, hakikisha familia yako inatunzwa, lakini hakikisha kwamba Mungu anapata nafasi. Ni mengi ambayo tumeyafanya miaka ya nyuma, tumetoa sana kwa marafiki zetu, jamii zetu zinazotuzunguka, lakini hatukupata faida. Matokeo yake siku tulipokosa tulianza kuzungumzwa vibaya. Sasa Mungu anataka tutunze kile tunachokipata, tukitumie kwa uangalifu kwa ajili ya Mungu. Hakikisha, yawezekana miaka mingi hujawahi kutoa zaka, hebu anza kutoa zaka kanisani, anza kuzitoa hizo sadaka kanisani, anza kutunza watoto wako, ili Mungu afungue mlango kwenye kazi yako, baraka ziwe na mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la msingi tulifanyie kazi. Amen.